Nipo na afisa hamasa wa klabu ya soka ya Yanga mkoa wa Arusha Lagumbos, na kubwa zaidi tunachokizungumza ni kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kundi D ambapo watacheza na klabu ya soka ya CR Belouizdad. Na kwa siku ya leo tumeweza kuona press ambayo imefanyika na klabu ya soka ya Yanga, wamekuja na siku yao ambapo wataita Pacome Day. Nipo na Lagumbos wenyewe watazungumza kama uongozi wa Yanga mkoa wa Arusha wamejipangaje kuelekea kwenda kuwasapoti klabu ya soka ya Yanga, lakini pia kufanya siku ya Pacome Day iwe siku kweli kweli. Na kumbuka ni mchezo mwingine wa klabu ya soka ya Yanga, na mechi ya awali klabu ya soka ya Yanga walipoteza kule nchini Algeria. Na hapa moja kwa moja nipo na Lagumbos. Lagumbos, mambo vipi wewe?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa sawa. Niko tu kwa ajili ya kusubiri siku ya Pacome Day ambapo tunategemea kabisa wanayanga na wale wenye upenzi wa yule injinia Pacome watakuwa wameweka bridge. Hasa kwa wale vijana na wale wazee wenzangu ambao kwa kipindi hicho tulikuwa tunaonyesha uhalisia wetu. Sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu juu ya jambo hili. Tunaamini kabisa ile siku itakuwa ni siku mahususi, ni siku nzito, ni siku ngumu, ni siku ambayo inahitaji iwe jua iwe mvua, kuwe na mawingu kuwe na radi, tunatakiwa kupata matokeo ya pointi 3 na magoli ya kutosha. Na tunaamini kabisa kwa maandalizi ambayo tumejiandaa nao sasa tunakwenda kupata pointi 3 na magoli zaidi ya 3. Hii tunataka tulipize kisasi kwa kadri ya namna tutakavyoweza.
Na ukiangalia kikosi chenu kwa mechi ambazo zimepita za ligi kuu ni kama vile mnapata matokeo kwa kuungaunga sana, ukitoa mechi ambayo mlishinda juzi dhidi ya klabu soka KMC. Labda kuelekea mchezo huo unaona shida ni ipi na kocha afanye nini ili kuweza kurekebisha matatizo?
Kimsingi hakuna shida yoyote ndani ya Yanga. Kilichofanyika pale ni kitu kinaitwa rotation. Na hichi kitu mashabiki wengi walikuwa wanalilia sana kwamba bwana tunataka rotation, rotation. Mwalimu akawaonyesha ni namna gani rotation inapatikana. Kwa hivyo leo anawapanga watu kadhaa, leo kesho anawapanga watu kadhaa. Tuwahi kuona kwamba ile game nzima kaibeba Mkude akawa na hold, unaona, na kadhalika na kadhalika. Hii ilikuwa ni masuala tu ya kawaida. Kama ulitaka kuona mfano mdogo, tazama mechi ya juzi dhidi ya KMC pale Jamhuri.
KMC.
Umeiona ile Yanga halisi, japokuwa bado ilikuwa haijawa connection. Lakini umeiona ile ni Yanga ambayo iko connected mpaka sasa hivi, ni watu ambao wamefanya wana muunganiko. Ila saa nyingine tunapenda kuangalia show game, tunapenda kuangalia pira burudani, tunapenda kuangalia pira lenye kuvutia na kadhalika. Kwa hivyo mnaonyeshwa ladha na vionjo tofauti tofauti. Lakini kuelekea siku ya Jumamosi tarehe 24, tunakwenda kuona pira litakalopigwa, sio pira lililoonyeshwa juzi dhidi ya Al Ahly na hawa
Simba.
hawa belouizdad.
Hawa Belouizdad.
Sisi tunataka tuonyeshe pira ambalo litakuwa sio la kubebana, pira ambalo tunahitaji matokeo kwa udi na uvumba.
Kwa nyie kama Arusha mmejipanga vipi sasa kwenda kule Dar es Salaam? Mashabiki tunajua kabisa kwamba wanayanga mkoa wa Arusha mmekuwa mkijitoa kweli kweli kwenda kuisapoti klabu ya soka ya Yanga wanapocheza Dar, lakini pia hata nje ya nchi tuliona kule nchini Rwanda kipindi kile mlienda mlijitokeza, mechi ikawa ndio kama mpo nyumbani. Vipi kwa nyie kama wana Arusha mmejipangaje kwenda Dar?
Shangwe ni kubwa, shangwe ni pana, shangwe ni nzuri. Japokuwa kuna magari ya mmoja mmoja na magari ya kwenda kwa safari za usiku, lakini wanayanga mkoa wa Arusha wametuagiza sisi kama uongozi wa Yanga, bwana, tunahitaji tupate safari ya hamasa, safari yenye vibe, safari kubwa, safari ya pamoja. Na ninaamini kabisa matawi mawili miongoni mwa matawi yote ambao ni mpendwa yamejiandaa na hili, na tayari Mungu akipenda, siku ya Ijumaa majira ya saa 11 jioni kama mida hii, watu wanaondoka. Watu wanaondoka wakiwa wamejipanga.
Ni tawi gani na tawi gani hilo?
Basi tawi la Yanga CCM mkoa na tawi la Yanga Arusha Bus Terminal. Hii ni safari ambazo ni matawi mawili ambayo yanahamasisha safari hiyo, na tunaamini kabisa safari ipo. Wanayanga wengi wamenipigia simu leo, wanasema weka mkeka mwenye hamasa, na waambia na mimi mkeka nauweka. Ikifika leo jioni watausoma na watu wataleta nauli zao kwa ajili ya muunganiko wa pamoja. Safari litakuwa ni safari lenye vibe, safari lenye kutisha, safari lenye kwenda kuja na matokeo chanya.
Sasa neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga ambao sasa hivi umetoa rai kwamba wamejitoa kwa wingi, uweke mkeka, waende da. Neno lako sasa kuelekea safari hiyo, wajipangeje?
Safari hii watu wajipange kwa staili ya Pacome kama ilivyohamasishwa kutoka makao makuu. Kwanza wale wenye uwezo wa kufanya bridge waweke bridge, lakini kiuhalisia tunakwenda kwa ajili ya kupata pointi 3. Wale wote ambao wanaonisikiliza kutoka pembezoni ya miji ya Arusha na katikati ya mji wa Arusha wanitafute kwa ajili ya safari hiyo kwa namba zangu 0754 84 57 07, ambapo tunategemea kabisa wao watajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yao pendwa ya wananchi. Waje wajitokeze, twende pamoja, turudi pamoja. Mara baada ya game safari kurejea kitu kama kawaida.
Asante sana Lagumbozi bwana, natakia kila laheri.
Asante sana, nawatakia ufanyakazi mwema na siku nyingine nawakaribisha tena.